Kitu ambacho nataka tuanze naye kwa Mr. Mwanya, yeye atuambie watu gani, wasanii gani ambao huwa wanapenda kiki sana, ambao wanawajua yeye.
Yeah.
Yaani ambao wanapenda kiki kweli kweli yani.
Yeah, stunting. Mm.
Yaani huyu bila kiki haondoki. Ndio tunaanza naye. Kuanzia kwenye comedy na kokote kule.
Yeah.
Yani wasanii ambao unawajua wewe Mr. Mwanya, lakini kiki kama kawa. Sikia list hiyo.
Wasanii ambao wanapenda kiki.
Kiki yani bila kiki wao hawafanyi chochote.
Yeah. Bila kiki yani
Yaani bila kiki wenyewe watoboi.
Hawatobo
Hawatoboi.
watoboi kabisa.
wenyewe.
Ni kiredio kwenye upande wa content creators hao ni kiredio. Kiredio wanapenda sana kiki.
Yeah.
Yaani chochote kinachokuja mbele yake. Wanachuo, watu wa shule ya msingi, sijui kuna mtu sijui kafanyeje, yani haeleweki sijui ni mtu aina gani kwenye katika mtandao.
Yeah.
Lakini kwa wasanii wa muziki asasa na asasa wadada, dada wengi sana drama nyingi.
Mm. Mm.
Kwenye kuunda mahusiano tushirikishwe, lakini kwenye kukaangwa makofi kwa saliti zao, kwa kuchepuka kwao,
Mm. Yeah.
Yes.
unakuta ndo wanaanza kuweka hizo madrama badala ya kazi.
Nani mmoja utajie au nani mmoja hapo utajie?
Wadada bwana wanachamba sana. Nikiwataja mama kwa wengi.
Oya, Mwanya kaogopa leo.
Afu
Oya.
Sasa mimi
mtandaoni alikuwa anajinadi sana, anasema kwamba leo naenda kuripuka, naenda kutoa siri zote,
Mm.
yani
Yeah.
lakini mbona
kulipuka vitu ambavyo nimepanga nivilipue, enjoyeni kwenye mitego yangu.
Yeah, tujae.
Lakini sasa mimi kwanza kudili na wadada kwa sababu nikiwabamiza hapo wataanza kunisumbua tena na
okay.
Yeah.
mimi.
Okay.
Alafu itakuwa miayusho. Wewe unapenda kuambia wenzio hawajui kuigiza. Hususani hawajui kuchekesha.
Vijana wengi hawajui kuchekesha, ni wendawazimu tu.
Yeah.
Unajua daraja la ujinga na daraja la ucheshi tofauti yake ni mita moja tu.
Ni mita moja.
Yeah.
Mm.
Mita moja. Sasa
Kwa hiyo
Mm.
90% hawajui kuchekesha.
Mm. Yeah. Huh?
Okay.
Ila tu ni nini? Ni ule uchizi uchizi basi. Na wanatakiwa
Yeah.
ambao unafanya.
wasaidiwe. Nyie
Mm-mm.
Mm.
mko huku mnacheka kwenye jamii, watu wanatakiwa wasaidiwe, watu wanapotea huko.
Mm.
Nani na nani hao? Wa kwanza?
Ankonza inajulikana kabisa hajui kuchekesha.
Eh.
Yeah.
Wa pili.
Ankonza.
Mwingine.
Wa pili.
Nani leo Mr. Black.
Mr. Black.
Cheusi Mangala.
Mm. Hajui kuchekesha.
Hajui chochote.
Watatu.
Watatu nani? Mboneke.
Mm.
Mbona
Hajui kuchekesha.
Mbona aje?
Oya, mbona wewe ulivyotajwa kwamba wewe ulivyotajwa kwa hujui kuchekesha, mbona ulimind sana?
Steve Mweusi. Steve Mweusi.
Wewe ulivyotajwa kwamba
Mimi najua kuchekesha jamani. Wanasema numbers don't lie. Mimi nimeanza kuanzia sifuri within miaka 4 tu.
yeah.
Mm.
Mm.
Sasa mimi tayari namba zangu ni kubwa, nchi za nje huko wananifuatilia.
Mm.
Juzi nimetumiwa mashabiki zangu hapo Venezuela, imagine.
Yeah.
Eh.
Wanacheka namna ninavyotembea.
Mm.
Wapi Mexico, Brazil, macho.
Yeah.
Mm.
Mm.
Wanasema this comedian from Tanzania, macho look like frog. Unajua ndio inaniuma sawa, lakini ndio unajua kuchekesha kwa sababu unapenya hadi kwenye katika usawa bahari.
Eh. Yeah.
Sema ulivyojipata umemkataa mwanao yule nani huyo?
Mm.
Huyo anakachana chana karatasi sana.
Yule hajui kuchekesha. Simona saizi ametoka kupost, saizi ni kocha mpira.
Kocha mpira.
Kocha, yani yeye saizi ameamua jikite kwenye ukocha.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mr.
Shafi, Mr.
Shafi.
Shafi.
Maswala.
Mm.
Alivyokuwa anachana chana madaftari ndio anajua kuchekesha, lakini saizi kama watu achana na comedy, saizi ni kocha wa mpira.
Mm. Ili uwe mchekeshaji mkali inatakiwa uweje?
Kwanza uwe na hit comedy. Hit comedies, yes.
Hit.
Kwa
Yeah.
Okay.
mfano kama ni mwanamuziki bora uwe na muziki ambao ni mikali.
Mm.
Umeona? Kwa lazima uwe na vichekesho ambavyo ni hit, ambavyo at least vimereach views at milioni 5, 10, 20.
Mm. Mm.
Mimi
Mm.
Yeah.
hizo ninazo zaidi hata ya 20, 30.
Mm.
Okay.
Lakini pia lazima uwe na namba kubwa kwa sababu watu wanakutathmini vipi.
Mm.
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 Lazima uwe na namba kubwa.
Mm.
Lazima pia hata hizi nini zisiwe robots, ziwe ni zenyewe, dashboards zisome.
Yeah. Zenyewe.
Mimi nikikuonesha dashboard hapa unaweza kusema huyu mtu vipi anagombania urais au?
Yeah. Yeah, yeah.
Ni hatari. Yaani ni hatari.
Kwa hiyo kuna makomedian
Lakini pia lazima uwe na mafanikio. Cha mwisho uwe na mafanikio, pesa.
Yeah.
mafanikio.
Kama wewe unachekesha alafu maisha yako ni vile vile, wewe ni mwenda wazimu tu.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wanaweka marobot kwenye viewers zile
Okay.
Watu wanaboost. Eti mtu anapost afu anaficha like, unaficha nini?
wana boost.
Unaficha comment, unaficha nini?
Yeah.
Acha watu wakutathmini, wakupembue,
Okay.
Mm.
wakuchambue, uchambuke.
Kipaji cha kuchekesha sio mbaya tu, unakiweza, lakini kwenye kuimba ndugu yangu, kwenye kuimba yani ulitoa Komasava ya kwako, lakini tukaona ya Diamond Platnumz Komasava
Aliniiga.
Oh.
Oh. Mimi ndo msanii wa kwanza kuja na idea ya Kifaransa Tanzania, nikapiga zangu bonjour.
Yeah.
Mm.
Bonjour.
Mhm.
Wiki moja alivyoona huyu mtoto mbona amepata mafanikio makubwa sana afu ni mcheshi, akaja na Komasava.
Mm.
Sasa ni nini sasa?
Kwani ulishawahi
Kwa
Bamiza bonjour, kabamiza Komasava.
kumfuata kama ulimfuata?
kwa nini kwa nini kwa nini?
Kaniiga, kanifuata mimi, mimi nimfuate wa nini? Mimi kumfuata mimi siwezi.
Mm. Kwamba kama
Eti kwamba eti umenibia. Mimi I'm proud of kwamba mimi natazamwa naigwa. Unajua Kwamba watu wanajifunza vitu vingi sana kutoka kwangu. Mimi ndo napenda.
Wewe uliimbaje? Uliimbaje na yeye aliimbaje? Hebu tuanze kwako. Kwako wewe uliimbaje kwa masava yako?
Mimi bonjour, comment ça va? Comment tu t'appelles? C'est la pied, c'est la pied, la pied, la pied, la pied. Yeye unajua kapigaje? Comment ça va? Comment ça va? Sasa yani ni mle mle. Kwa nini ameimba vya salamu vya Kifaransa?
Kwa hiyo Monde alikugeza.
Hivi.
Aliniga.
Ulimfuata na kumwambia labda?
Iko wazi. Nisikilize, siwezi kumfuata mtu, mimi ni kioo chake. Ananitizama, anajifunza, mimi ni role model wake, anajifunza vitu vingi kutoka kwangu.
Role model.
Mimi nimfuate wa nini? Nimfuate wa nini? Ni sasa na eti niamke leo nikute kuna mchekeshaji kavaa singlet, kavaa kofia, anasema sijui shubamete, nimfuate wa nini?
Yeah.
Acha watu wapate riziki kupitia mimi bwana.
Yeah.
Hapo kwenye riziki hapo. Anko Zala pia anategemea riziki kutoka kwako eh?
Sana maisha yake yamebadilishwa sana na mimi. Mlikuwa mumjui, mlikuwa mnamjua yule. Si mlikuwa mnajuaga ni mtoto.
Yeah. Kumbe bana ni mtu ambaye anapata riziki bana.
Hey, ana miaka 39 Nkonzala.
Yeah. No way.
Ana miaka 39. Zilizonifikia ni kwamba ana watoto watano. Yule ni Njombe. Njombe ndani ndani. Sio Njombe hapa mjini hapa, mwanzoni ndani kama unaenda Lupembe sijui manini nini huko.
Lakini wewe naye ni njia moja eh?
Njia moja?
Kwenu yani.
Ah, mimi hamna.
Wewe wapi?
Mimi.
Eh. Sema, sema.
Ah, sasa unajua Tanzania bwana, kutaja kwenu sio mbaya.
Wapo umetaja kwa mwenzio.
Sasa mbona umetaja kwa mwenzako?
Sasa wameniletea ripoti. Ukishasema kwenu ni wapi, wanaanza kuja watu usiku na nini, mambo yanakuwa mengi.
Tukirudi kwenye swala la comedy, au sio? Yaani sije kuona kwenye una stand, yani ile ya kina nani huyu ndugu yetu ambaye anachekesha, anacheka tu, yes, hatuwezi kukuona sana kwamba wewe haujui hizo au ni ile tu
Stand up comedy. Stand up comedy.
Ah, sijui vipi.
Koi hajakuita, Koi hajakuita na wewe.
Sasa mambo
Kwenye stand up comedy zile
Hatuwezi kukuona kabisa.
okay, au mambo ni biashara ujue. Muda na wakati utakapofika, tutakapokaa mezani nao, tutafanya biashara nao, mtaniona. Ila kwenye stand up mimi ni mzuri sana sana.
Kuna watu
Kwa sababu kama nilikuwa nina kazi ya kuwa MC kwenye majukwaa ya shuleni na nini mbele ya watu zaidi ya 2000 kwa muda hata wa masaa matatu manne, itanishinda hizi za dakika 10 15 hizi za kwenye katika maukumbi haya. Ila ile ni biashara, kwa sababu unaposimama pale una ndugu, una wazazi, kama saizi tuna familia wanakutizama na unajua kabisa ukishuka pale tayari una michuzi. Kuna makampuni kibao pale waga na display kwenye katika hizo show. Kwa hiyo hatujazungumza, yani ukweli ni kwamba hatujazungumza nao, hatujafanya hiyo biashara.
Okay.
Okay.
Sasa umesema kwamba ili uwe mchekeshaji bora pia ni mafanikio, wewe unamiliki na mkwanja na nini, si ndio?
Yeah.
Watu waone kweli huyu kweli amefanya kitu cha msingi sana. Hebu tuambie namna ambavyo Mr. Mwanya mali anazomiliki kutokana na kufanya comedy yake. Yaani kwamba sasa tuseme Mr. Mwanya amefanikiwa, ana vitu gani mali sasa? Tuachane na zile content ambazo zina viewers wengi na nini, vitu ambavyo unamiliki wewe.
Aha. Ujue ya mahojiano majambazi wanaona, wezi wanaona.
Yeah.
Kwa hiyo nitataja sio zote, sitataja mali zote kwa usalama wangu na familia yangu na mtoto wangu.
Yeah. Yeah.
Sawa. Mimi ninamiliki gari. Sawa, ni model kabisa ya mwaka wa mbele. Ninamiliki gorofa halijaisha, namalizia kujenga.
Ndio.
Ninamiliki mwanamke mzuri. Nina michuzi. Michuzi michwede, michwede.
Kwenye account kuna somaje? Kwenye account kuna somaje?
Ah, siwezi kusema sasa. Kwenye akaunti niseme alafu kuna watu wananidai na wazungusha zungusha. Sisemi hiyo.
Kwa mwezi unaweza kuwa unaingiza bei gani kutokana na comedy unayofanya?
Haipungui milioni ngapi? 2. Haipungui milioni 2.
Okay.
Haipungue. Okay.
Haipungui.
Sawa, hivi unajiona ni mchekeshaji au mwalimu wa jamii kwa njia ya kuchekesha?
Yani mimi ni mchekeshaji lakini pia ualimu ndani yake, kwa sababu unajua comedy zote ambazo unazifanya zina jumbe, zinafurahisha, lakini kuna nyingine zina jumbe, nyingine zinaburudisha tu. Kwa hiyo ni mwalimu kwa engo fulani.
Okay.
Yeah.
Nimefuatilia pia kwenye comment za watu wengi ambao walikuwa na share na wewe. Mmoja wapo ni huyu hapa Mbeya Boy Kipotoshi.
Yeah.
Anasema kwamba hebu umsemee na yeye, lakini pia tulikuwepo na Kiredio. Kiredio alisema kwamba yeye kwamba ana bebe kali, ushanielewa, ana maisha fulani mazuri ambayo comedian wengine hawana.
Yeah.
Ndio tukampiga hapa kuhusiana na swali ambao hujui kuchekesha, alijibu. Kwa hiyo hebu mjibu Kiredio, anasema ana vitu kama hivyo ambavyo nyie comedian wengine hamna.
Amna.
Na Kipotosha akasema, na juzi tumeona amempelekea kabisa mwanamke pale ili tunaona zile tumeona hiyo.
Sasa Kiredio ana mafanikio gani jamani? Kwamba alisema na mwanamke mzuri, si ndio?
Bebe fulani.
Comedian hawana wanawake wazuri.
Yeah.
Ah, anatukosea sasa. Sisi tuna
Na akasema anaingiza mkwanja mrefu sana, yani kupitia kile ambacho unakifanya, na sasa hivi anajiandaa kutegemea zile deals za wasanii ambao wanakuja kupromote, na alimtaja msanii toka nje kwamba yeye anapata hela nyingi kweli kweli kuliko nyie.
Yes.
Okay, mimi sipo kushindana kimaendeleo sana na Kiredio, ila point ni kwamba sisi tunamiliki pesa, tunamiliki mali ambazo nimeweza kuzainisha ambazo ni real, zinashikika. Unajua mtu mwingine anaweza kusema anaingiza pesa, kumbe ndo anatia madeni madeni, maisha ambayo ameyapambania kutokea.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo yeye anamiliki nini vya kushikika, yani vinavyoonekana.
Yeah.
Kuingiza sio issue, unaingiza afu vinaenda mahali.
Inakuwa hakuna deal.
Hivi jamani,
Na
Yes.
tulizane sisi na yeye ajibu.
Yeah.
Kati ya kuimba na kuchekesha, wapi ambako unaona kabisa wewe unajipatia?
Mimi kwenye kuimba mimi ni mbaya sana, nasema nyimbo zangu naona kama haziendi mbele sana.
sasa ndio changamoto hiyo.
Watu hawaelewi. Watu wabishi.
Naona kama
Asina.
Yeah.
unajua
Atupigie kidogo hapa. Hebu tupigie kidogo.
Baadaye wakati tunaagana naye, of course kwa sababu time yenyewe imemaliza sana, tutanani, au sio bana?
Mwekee biti lote.
Ikitokea unajua bebe wako ana mkwanja mrefu sana, au sio?
yeah.
Au ana mkwanja alafu anashindwa kukusaidia au kukusupport kwenye kitu ambacho wewe kwa muda huo huwezi kukifanya, wewe unajisikiaje?
Of course najisikia vibaya na yanakuwa ni toxic relationship. Yaani wewe ni wa kumtupa kwa kweli. Kwa sababu mahusiano ya sasa hivi ni tunasema utandawazi. Yaani mahusiano sasa hivi ni kusaidiana. Leo mimi nimeamka hivi, yeye kaamka hivi, basi tunakuta tunashirikiana. Sababu hiyo ni ukweli kabisa. Yeye ana riziki zake, mimi na riziki zangu.
Yeah.
Sometimes riziki zake zinafunguka kwangu, sometimes riziki zangu zinafunguka kwake. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na chemistry. Mahusiano ni chemistry siku hizi.
Yeah.
Baby, sina hela ya mafuta, ametuma ile pesa inakuwa ina raha sana tofauti na pesa yako. Kwa hiyo anavyokuwa ni mchoyo, toxic, yani sio yani hawezi kwa mahusiano.
Okay.
Mimi namtupa kwa kweli.
Anyway, unamkubali Kiredio kiasi gani, kwa asilimia ngapi kwa vile vitu ambavyo amekuwa anavifanya
2%.
Asilimia?
kwa jamii?
2% tu.
Kwa nini mbili?
2% kwa sababu sometimes kule anatatua shida kweli.
Yeah.
Yes, kwa mfano kama issue za wanachuo sana sana. Ila kumkubali sijui ni kichwa chake ile upala sijui manini mamiondoko.
Okay, basi. Basi tuambie wewe comedian ambao wanajua kuchekesha ambao unawakubali.
Simkubali.
Yaani comedian ambao wanajua kuchekesha unawakubali.
Mimi anajua kuchekesha.
Ambao unawakubali.
Wa Tanzania
Yeah.
Wapa hapa nyumbani. Wa kwanza?
wangapi sasa?
Watatu tu. Wa kwanza?
Watatu. Wa kwanza nilio Eliudi.
Eliud. Wa pili?
Kundi lake.
Eliudi anajua kuchekesha.
Wa pili?
Wa pili kuna mtoto anakuja vizuri hapa nani?
Mboneke.
Mboneke hamna kitu mle. Wa pili wa kwanza mimi kwanza.
Aha.
Wa kwanza mimi, wa
Shajisahau.
Yeah.
pili Eliudi, alafu watatu mchekeshaji gani? Amenitoka jina.
Yaani mpaka anafikiria
Zala huyu ndugu yako.
Nzala hamna kitu.
yote. Eh?
Nzala hamna kitu kweli.
Kipotoshi.
Kipotoshi. Kwa sababu nani Kiredio alimzaa Kipotoshi.
Leonardo.
Kiredio anamtaja.
TX Dula.
Eti Kipotoshi.
TX Dula.
Chex Dula. Chex Dula anajua kuchekesha.
Noma sana bana. Sawa. Sasa kwa sababu ya time bana, si tutoe shout out sana kwa kutimba leo kwenye Transformer. Of course ilibidi tuanze mapema kinoma, unajua
Shukrani sana.
Yes.
machangamoto manini au sio?
Ukarabati, ukarabati.
Si ndo maendeleo mjomba?
Hivi anawachia mzigo gani leo hapa?
Maendeleo,
Unatubless na mzigo gani wa kwako?
Na nini leo bana?
Nyimbo gani unaiachia live watu waipate hapa?
Watu wachaje?
Hiyo si ni ukibaguliwa baguka ndo nyimbo ambayo sasa inafanya vizuri na trend.
Ina muda gani toka umeitoa?
Oya, iko hapo.
Ina wiki ngapi? Wiki 6.
Chapa hiyo tuanze tunayo bana, au sio?
Yeah,
Na mimi tumalize nayo.
Hiyo muone utasikia kuna msanii kaimba tena.
sema Mwanya kwenye.
Na hiyo kuna mtu tena aliiga, lakini utasikia tena kuna msanii mkubwa tena ataiga hiyo aimbie.
Kwa nini wachukulia hatua bwana?
Yeah.
Kwa nini wachukulia hatua?
Yaani ndio hivyo, wanajifunza vitu vingi kutoka kwangu na waache na wenyewe wapate chochote. Maana game ngumu.
Shout out kwako ambao ulikuwa unasikiliza Transformer. Tukutane tomorrow kuanzia time saa 8 mpaka 10 kama kawa. Si leo tumemalizana, tulikuwa na Mr. Mwanya.